Oh, karibu tena channel yetu ya Dre-re. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uendelee kupata updates zetu kila tunapo upload mtandaoni. Na leo hii nataka nielekeze vitu viwili: namna ya kutafuta melody au vinanda kwenye hypersonic, lakini pia namna ya kuseti vinanda kwenye real guitars. Nafungua Cubase yangu. Devi kutoka pande za Nkungi, producer mkubwa pande za Nkungi kwa Nyiramba. Naomba unifuatilie kwa makini sana hapa. Devi, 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 asante kwa vocha. Mungu akubariki na kukuinua. Mfano nifungue project nikuoneshe jinsi ambavyo vinanda vinaweza kusetiwa. Unaona hapa labda ni add track. Naenda hapa na add track, instrumental track. Naenda hapa nachagua hypersonic. Hypersonic hii hapa. Nabonyeza. Nawasha hapa. Ehe, hii hapa. Nafungua hapa. Imekuja hivi. Umeona? Kisha kuja hivi unaenda hapa. Hii unachokiona hapa sasa ni group la sauti. Mfano kama kwenye kinanda cha kawaida unashangaa ukienda kuna group la piano, kuna group la e-piano, kuna group la organ, kuna group la drums, si ndio eh? Sasa na hapa haya unayoyaona mbele yako ni magrupu. Ili ufungue haya magrupu ukutane na vilivyomo ndani, content ya ndani. Mfano unataka drums au unataka percussion. Okay, labda tuseme unataka nini? Labda unataka nini? Unataka nini? Labda unataka bells, zile kengele kengele zile. Unafungua hapa mara mbili pap hivi zinafunguka. Una double click yani. Unaziona sasa hapa zimefunguka. Mfano natafuta hii hapa imeandikwa Warm Vibes Soft Strings, au labda nichague marimba hii hapa. Unaigonga hivi mara mbili. Umesikia hapo bwana Devi? Ehe, labda bass marimba. Ina vinanda vizuri sana, vikavu vizuri. Umeona kama hizo marimba. Kwa hivyo ndivyo ninavyoseti. Labda nifungue group lingine. Natafuta labda hii harps kodi na double click. Papa itatokea hivi, inafunguka hivi. Ikishafunguka hivi unaenda labda hii hapa Nast code mara mbili tata. Sawa. Umenipata hapo bila shaka. Karibu sana. Sasa nafungua kinanda kingine kinaitwa Real Guitar. Naenda hapa na add track. Hii hapa imeandikwa Music Club Real Guitar. Nafungua. Ehe. Baada hapa nafungua hapa. Umeiona? Sasa ukiiona hivi hapa, ukiliza hivi akili ila unaona vinajibonyeza pale. Sasa hiki ni kinanda kitamu sana ambazo ni gitaa. Unaenda hapa. Unaona select guitar, una select hapa, unagusa hapa. Pap. Sasa hizi ndio gitaa zako unazozitafuta. Hapa nichukue hii hapa, acoustic.
Unangoja mpaka iload pale imalize. Hapo tayari. Tayari gitaa yako iko fresh. Na ukitaka kubadilisha pale pale, sasa hii sauti ni kuna namna ya kuseti. Unataka hapa ipo katika kama solo, yani unachambua key moja moja. Umeona eh? Lakini unaweza ukaseti ikawa kama harmony, zikawa mbili yani. Unabonyeza wewe button moja, lakini yenyewe ina select zinakuwa double double. Umeona ilivyo nzuri eh? Au ikawa kodi kamili. Ukigusa hivi unachagua sasa kodi ya ngapi? Ya 1. Umeelewa eh? Ukigusa ya mbili, umeona? Ukigusa ya tatu hivyo hivyo. Yaani inahama kama octave fulani. Ukigusa ya nne, umeelewa eh? Kwa hiyo ikiwa moja huku inakuwa nzito, ni kama octave nzito, lakini hutaki iwe nzito, unahama mbele kidogo, inakuwa nyembamba kidogo. Ukitaka izidi octave ya mbele, ukitaka octave nyingine unaenda kwenye nne, na kwenye pesi. Umenipata hapo bwana producer? Kenda kwenye keyboard hapo kibonyeza. Wewe unabonyeza button moja lakini huku inashika kodi. Ndio la ya real guitar. Lakini pia kuna setting hizi hapa. Ukitaka kuongeza volume unashika hapo unagusa tu. Ukitaka kushusha una set tu hapo. Umeona hili gitaa la kijanja? Ukitaka ku equalize kuongeza low hapo. Ukitaka kuongeza high. Vitu kama hivyo. Na vingine setting viko hapo. Kama ukitaka kuondoa release au kuongeza release ile kama reverb fulani. Peak body. Umeelewa? Una set hapa. Umeelewa sio umeelewa? Umeona hizo? Tamu sana hizo. Hold. Ukitaka ku hold yani itoke kama ina sustain fulani. Ukiachia hapa inakuwa curve, ila ukihold sasa hii ina hold hizi hapa, ina hold hizi release, unashusha, una set hapa. Lusungu, Lusungu, umeona hayo mambo? Ehe, Lulu Johnson Kigoma, umeniona bila shaka. Setting ya real guitar. Pia unaweza ukaseti release time. Hii ile delay yako ikae kwa muda gani, kama ka delay fulani. Unaweza ukaweka hivyo release, lakini ukaweka ikawa sio kodi, yani ukashika tu hivi mara. Umeelewa? Uka hold hapo. Umeelewa eh? Inakuwa laini. Hivyo ndio vitu, lakini licha ya hivyo ukitaka iwe na noise una set hapa. Utaki yenye noise sound. Umeona? Tremolo.
Umeona hivyo vitu bwana, hivyo ndio vitu vya town. Setup iliyokamilika hiyo hapo, umeiona? Kuna frequency unataka isiwe kali sana nini, unacheza na zile frequency, unajua wewe. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Feedback ni muhimu bwana. Dre-re Studio tuko kwa ajili yako. Karibu tena.